Mahusiano yenye kuhusisha ngono hayana upendo, bali husimamiwa tamaa na pesa. Na mwisho wa siku mtu anapohitaji upendo hukosekana, hivyo mahusiano hayo huvunjika. Kuhusisha ngono kwenye mahusiano hulazimika pesa kutumika kama malipo kwa mwanamke. Ni kama biashara ya vikoba na hisa zake. Unakuwa umeamua kununua hisa kwa mwanamke na sio kumpenda. Kwani ni nani asiyejua kuwa ngono kabla ya ndoa ni kosa kimaadili? Nani asiyejua kuwa kufanya ngono kwa mwanamke asiyekuwa mke wako ni dhambi? Nani asiyejua kuwa ngono ni uthibitisho halali wa ndoa? Kwani ni nani aliyekutuma umtuze mchumba? Nani aliyekuambia kuwa suluhu ya kuomba pesa ni ngono? Nani aliyekufundisha kuwa ukimpa pesa ndo kumpenda? Wapi ulisikia kwamba ukimsikiliza kila hitaji lake ndo kumpenda mwanamke? Usipompa pesa hakupigii simu na wala hafikirii kuhusu wewe. Inatosha sana kuvunja mahusiano hayo, kwani hakuna mwanamke hapo. Labda huyo ni mfanyakazi anayehitaji kifuta jasho baada ya kazi. Ndiyo. E bwana, hili ni somo ambalo nimeamua kulitoa kwenu na somo litaendelea wiki ijayo. Na mimi mwalimu wako Rollylover Classic.